Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Mtazamaji wa SQF, karibu sana katika kipindi hichi cha My Specialist, na leo nipo na daktari bingwa wa mfumo wa mkojo na afya uzazi kwa wanaume. Daktari bingwa huyu anaitwa Dr. Kamalek na mimi ni Samuel Daudi, na leo tumepata bahati, nipo na vijana hapa tunazungumza. Lengo letu ni kuzungumza, kuweka ufahamu katika jamii, kuweka ufahamu kwa vijana na dunia nzima. Kwa hiyo tuko hapa na leo tutakuwa na mada moja tu ambayo tutaizungumzia hapa, inaitwa tatizo la nguvu za kiume katika jamii. Kwa hiyo daktari, karibu sana.
Asante sana, shukuru.
Hii ni mara ya pili tunakutana na tunatoa elimu kwa jamii hii.
Ndio kweli.
Karibu sana.
Asante sana.
Daktari, kwa kuanza tu natamani kufahamu sasa, tukizungumzia uzazi tunazungumzia engo ipi hapa au tunazungumzia kitu gani?
Kwanza ni swali zuri na nashukuru kwa mada hii ya leo. Nadhani hii itakuwa ni awamu ya pili kama sikosei ambayo tunarudia kujadili mada hii, na leo nishukuru kwamba tuna audience ambayo kidogo itachangia. Ingawaje audience ilibidi iwe na watu wa rika tofauti tofauti, lakini bahati nzuri tumeweza kupata rika moja na yenyewe sio mbaya. Tutaweza kujadili, tukaweza kujadili na hakika elimu itawafikia wale walio hapa na wanaosikiliza pia.
Kweli.
Kwa kuanzia tunapozungumzia uzazi, uzazi ni jambo ambalo halihitaji ufafanuzi mrefu sana, kwa sababu ni swala la kuweza kupata watoto. Katika kunyambua kwa haraka haraka, huo ndio uzazi, kuweza kupata watoto, kwa sababu binadamu ni sijui species kwa Kiswahili wanahitaji neno species, yani binadamu kama kiumbe, sijui ni kiumbe, lakini tunasema species. Kila species iliweze kuendelea, yani ili viumbe hai tuendelee kuwepo, lazima kuwe na uzazi. Sisi tupo, tuzeeke, tuache watoto wakue na wenyewe wapate watoto, hivyo wajukuu. Ndio maana sisi tupo, kwa ndio maana ukiangalia nyuma tunaona tuna babu zetu, si ndio?
Ndio.
Inaelezea uzazi sasa kwamba una uwezo wa kuleta kiumbe kingine kinachokufanana na wewe, awe ni wa kike ni wa kiume, haijalishi, lakini ni binadamu. Kwa hapo tunazungumzia swala zima la uzazi. Hata viumbe wengine wao ni wanyama, wanyama pori kule wote, swala la uzazi linahusu viumbe vyote. Lakini mada kama mada nguvu za kiume ina sura mbili. Kuna hiyo ya uzazi, alafu sasa kuna ile ya tendo la ndoa, kujamiana. Sijui kwa nini alitaga tendo la ndoa, kwa vile inabidi wabadilishe pia huo mfumo.
Maana wanapaswa wanandoa.
Siku hizi anafanyika hata nje ya walio kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo itabidi tafute jina. Ila nadhani ishaeleweka. Tendo la kujamiana. Kwa hiyo nayo inakuja kuwa na nguvu za kiume pale ambapo ni mwanaume anatakiwa kufanya ile tendo kwa mwanamke. Sasa anaweza kulifanya ama hawezi kulifanya, hilo ni mada tofauti. Lakini sasa hapa ni nguvu za kiume pia zinapoingia katika mjadala mzito. Kwa hiyo moja, kuna ule uwezo wa mwanaume kama mwanaume. Inapokuja afya ya uzazi kwa mwanaume, cha kwanza ni uwezo wake yeye kupata watoto. Unaweza kufanya tendo la ndoa vizuri kabisa bila shida, lakini huwezi kumpatia mwanamke mimba. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, tendo lenyewe huwezi kulifanya sasa. Unaweza kumpa mwanamke mimba lakini haridhiki na utendaji sasa wa swala zima la mapenzi, na hapo ndipo kulipo na mjadala mrefu kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya uzazi kwa mwanaume, kuna pande hizi mbili. Moja, Kumpa mwanamke mimba mkiweza kupata watoto. Lakini cha pili, tendo lenyewe unavyolifanya, je, linaridhisha kwa yule mwenza?
Ufanisi.
Ufanisi wa wale tendo. Kwa hiyo tunapolijadili swala tukumbuke linabeba sura mbili. Kwa hiyo sura zote ni vizuri kuziangalia. Unaweza kufanya kwa ufanisi, mtu akaridhika na tendo mlivyofanya, lakini mtoto msipate.
Lakini mtoto asipate.
Au mkapata mtoto lakini huku sasa ufanisi wa ile tendo le ukawa ni mdogo. Kwa hiyo hizo ni engo za kuangalia, au hizo ni njia mbili kubwa za kuangalia hii mada ya nguvu za kiume inapokuja kwa mwanaume na afya ya uzazi.
Kwa sasa tukizungumzia hilo neno nguvu za kiume, kidaktari, kitaalamu imekaaje? Maana ukisema nguvu za kiume wengine wanaweza wakajua ni kubeba nondo, kuweza kubeba vitu vizito, si nguvu mwanaume anazo. Sasa au tuna kidaktari sasa kiuzazi, tunalizungumziaje hilo?
Nadhani ile neno nguvu za kiume la Kiswahili tu kwamba wazungu wana jina tofauti. Wanaita, kwa sababu inapokuja matatizo yote ya uzazi wazungu wanaita sexual dysfunction, sexual dysfunction. Yeah, na pia kuna jina lingine linaitwa infertility, eh? Kwa hiyo kuna sexual dysfunction alafu pia kuna infertility. Infertility huwezi kumpatia mwanamke mimba. Hiyo ni infertility. Sexual dysfunction sasa ndio anabeba huu upande mwingine ambao nimekuwa nikisema tutaangalia kwa kina. Hiyo tunaita sexual dysfunction na ina aina zake humo ndani. Tuko pamoja? Wazungu wanasema kuna erectile dysfunction, kuna ejaculatory dysfunction, kuna loss of libido, umeona? Pamoja na wakati mwingine ni muunganiko wa haya, kwamba kwa Kiswahili unaweza kuta ni labda erectile dysfunction, mtu ana shida kwenye kuweza kusimamisha uume, kwa sababu huwezi kufanya tendo la ndoa kama uume hujasimama. Kwa hiyo inakuwa ni shida ya kwanza. Ya pili, shida ya kuweza kumaliza. Sasa naogopa kutumia maneno makali hapa, naruka katikati ya tafsida, la sivyo tutakimbiana humu ndani. Lakini ndo nature sasa ya mada tunayozungumzia leo.
Twende nayo taratibu hivyo hivyo.
Tuendelee taratibu hivyo hivyo.
Taratibu hivyo hivyo.
Tutajikanyaga kanyaga kwenye Kiswahili ili tusije tukapata adhabu kidogo na wataalamu wa lugha. Kwa hiyo kuna hiyo kwamba kuna baadhi ya watu ndio zinakuja zile lugha za anamaliza haraka, si ndio? Anachelewa kumaliza, mwingine hamalizi kabisa. Sijui kosha leo. Hayo yote ni matatizo. Anamaliza haraka au anachelewa kumaliza.
Na mwingine amalize.
Na mwingine hamalizi kabisa. Sasa hao wote wana matatizo. Umeona? Alafu ndio inakuja ile hamu ya tendo. Hamu ya tendo. Kwa kizungu tunaita libido. Inaweza kuwa very low kwamba mtu hajisikii tu kufanya tendo. Kwa hiyo nayo ni shida kwamba wewe upo, yani unaweza kuwa na mwenzi wako ni mke, ni mchumba, lakini wewe huna ile drive, huna ule msukumo wa kufanya tendo. Kwa hiyo nayo ni shida pia.
Kumbe sio kujizuia, inaweza ikawa ni shida hiyo.
Ni shida. Sio swala la kujizuia. Kujizuia si maana yake hamu ipo, ni vile unajizuia. Lakini sasa hamu hata haipo. Sijui kama unaelewa? Kujizuia maana yake unajisikia kufanya lakini unajikaza, unapambana kama mwanaume, unabaki nalo.
Unajikaza,
Umeona?
kufa kiume.
Hivyo. Sasa hiyo unajizuia. Lakini sasa haipo kabisa hata hiyo hamu ya tendo. Umeona sasa hapo pia kuna tatizo. Kwa hiyo ukiangalia katika makundi matatu, kuna yule ambaye hawezi kusimamisha, kuna huyu ambaye ana tatizo kwenye kuweza kumaliza, aidha ni mapema, anachelewa au hamalizi. Alafu sasa kuna huyu ambaye ana hamu kabisa kufanya tendo. Hizo zote ni aina ya kile ambacho tunakiita sexual dysfunction, tatizo katika masuala mazima ya kufanya mapenzi kwa upande wa mwanaume. Ingawaje ya kuto kupata hamu hata wanawake na inawapata pia. Kuna mwanamke pia naye kuna wakati hajisikii pia kufanya ile tendo. Hili swala pia la kuto kumaliza au kumaliza, hata wanawake kuna wengine ambao wanapata hizo shida pia. Either hafiki ama hajawahi kufika kabisa.
Yaani tokea amefahamu aje.
Tokea amefahamu yeye hajawahi. Kwa hiyo inakuwa na matatizo pia kwa upande wa wanawake. Vivyo hivyo. Sitaki kuingia sana kwa upande wao kwa sababu vyanzo vyake ni tofauti kidogo na kwa upande wa wanaume kwa sababu za kimaumbile. Umeona? Sasa tukijikita na ile ambayo tunaita nguvu za kiume linapita kote huko. Swala tatizo la nguvu za kiume kwenye jamii linapita kote katika hizi engo tatu ambazo nimezungumzia. Ya kwanza inaweza ikawa inatokana na matatizo ya kiafya. Matatizo ya kiafya. Lakini kabla hata sijazungumzia masuala ya matatizo ya kiafya, naomba nizungumzie swala moja kwamba hizi changamoto za nguvu za kiume Sitaki kusema ni kawaida, lakini Mungu ndivyo alivyotuumba. Unajua kuna vitu vingine huwezi kupigana navyo. Kwa mfano, huwezi kuanza kupigana na umri. Huwezi kupambana na umri. Umri unavyozidi kwenda kuna baadhi ya vitu. Unajua kuna msemo wazungu wanasema age is just a number. Kwamba umri ni namba tu, kwamba saizi na miaka 20, saizi na miaka 30, na miaka 40, na miaka 50, 60 na kuendelea. Hapana. Unavyozidi kuzeeka kuna mabadiliko unazidi kuyaona. Hukuzaliwa na ndevu. Saizi zimejaa kwenye kidevu, uongo?
Ni kweli.
Ehe. Ni mabadiliko hayo ambayo tunayaona kwa juu. Kwa ndani sasa kuna vitu pia vinaendelea kutokea. Sasa hizi ukiangalia nywele ni nyeusi, hauna mvi hata moja, si ndio? Tukikutana na miaka 50 mvi zimeota sasa au 60. Sasa yani mabadiliko ambayo tunaona kwa juu, kwa ndani kuna vitu pia vinakuwa vikiendelea kwenye mwili wa binadamu ambayo hatuwezi kuyazuia. Mojawapo ikiwa ni nguvu za kiume pamoja na masuala mazima ya uzazi. Hizi engo tatu ambazo zimezungumzia zote hizi, uwezo wa kusimamisha ume, sijui tatizo la kumaliza, pamoja na ule msukumo tunaita libido. Vyote cha kwanza viko age related, vinaendana na umri pia. Umri unavyozidi kwenda, haya yote yanazidi kutokuwa kama ilivyokuwa zamani. Kwa vile kuna wanaume wanapambana katika jamii hapa. Tukwambia daktari, unaona kama saizi hali yangu ilivyo sivyo kama ilivyokuwa zamani. Ndamwambia wewe zamani hukuwa hivi pia. Saizi una miaka 50, ulivyokuwa na miaka 30 na saizi kuna tofauti kubwa, si ndio? Kipindi kile hata mimi nikikumbuka niko chuo. Kwa hiyo unaweza kaamka asubuhi tukacheza mpira na washikaji mpaka mchana ndio unaenda kutafuta msosi. Lakini saizi kulingana pia na umri pia umesogea kidogo, huwezi ukaanza kufanya hivyo hiyo biashara kucheza asubuhi mpira mpaka mchana. Spidi ya kukimbia inapungua. Saizi unafanya tu jogging ile ya kawaida. Zile ulikuwa unakimbia kwa spidi zaidi, si ndio? Kwa sababu sasa hata ukiumia mguu kupona kunachukua muda zaidi. Hata wachezaji mpira mnaiona sana. Mchezaji ana umri anapozidi kwenda anaumia kwa kirahisi, kupona inachukua muda, si ndio? Mpaka mtu anastaafu kucheza mpira. Kwa nini? Watu wasema umri umeenda. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea vingi kwa ndani, ikiwemo hizi changamoto za nguvu za kiume. Kwa kikubwa ambacho mimi nadhani jamii inabidi ielewe ni kwamba hizi shida za nguvu za kiume, changamoto ya kwanza zinatokana na uzazi. Eti uzazi zinatokana na umri. Umri ukienda basi tumshukuru Mungu tunazeeka, lakini uzee unakuja na changamoto zake. Alafu cha pili sasa, uzee unapokuja maradhi mengine yanaanza kuingia kwenye mwili, mishipa ya damu, mishipa ya fahamu, vyote vinachoka, misuli inachoka. Kuna maradhi yanaanza kutuvamia kama shinikizo la damu, sukari, sijui wanasema yale mafuta yanakuaga kwenye damu, cholesterol, inaanza kusababisha baadhi ya mishipa ya damu kupitisha damu vizuri, atherosclerosis inaanza kuongezeka pia. Inaziba mishipa baadhi ya damu, si ndio? Sasa hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa wakati mwingine, vinatokana na umri. Labda uweze kukwepa umri. Kingine ukiachana nayo maradhi ambayo nimeweza kuyataja kwa ufupi sana, saikolojia inachangia sana. Saikolojia inachangia sana katika swala zima la nguvu za kiume, kwa sababu siku hizi ukiangalia kulingana na utafiti uliofanyika unaonyesha ile tatizo linazidi kukua kwa kasi kwenye jamii yetu. Hata vijana wadogo kuanzia miaka 20, wanasema kuanzia asilimia 19 mpaka 25 ya vijana ambao wana miaka kuanzia 20 wanapata ile changamoto ya nguvu za kiume. Sasa unaweza kujua kugundua ni umri mdogo sana, lakini wanaanza kupata changamoto katika umri huo. Kwa nini? Kuna sababu za mfumo wa maisha imebadilika. Vijana siku hizi hawafanyi mazoezi kama inavyotakana. Kwa nini wafanye mazoezi? Sababu ziko wazi, labda wanasoma shule. Vyakula wanavyokula sio kama vilivyokuwa vinaliwa zamani. Siku hizi vyakula vingi ni manufactured, si ndio? Sio kama zamani vile ambavyo watu wanakuwa wanakula vyakula natural zaidi, vyakula vya kiasili zaidi. Siku hizi unakuta watoto wadogo tu, wadogo sana kwenye umri mdogo, primary uko wapi, wana uzito mkubwa uliopitiliza, vyakula wanavyokula vinakuwa vina afya. Sasa huyo akija kufika miaka 20, unaweza ukajua athari ambazo zimetoka kwenye mwili wake kulingana tu na mazingira yake ya ukuaji na mfumo wake wa maisha, utakuja kuathiri vitu vingi kwenye mwili. Saikolojia pia tutakuja kuizungumzia kidogo. Ingawa mimi sio mwanasaikolojia, lakini
Natamani hapo tuiguse saikolojia. Kivipi saikolojia?
unajua ili tendo la ndoa cha kwanza linafungamana sana na fikra za mtu, masuala mazima ya kujiamini, Masuala mazima ya kutokuwa na bugdha, sijui kama unanielewa. Ndio maana fikra ni kitu cha msingi sana, ndio kinachotofautisha. Anaweza akapita dada pale fulani akampenda na fulani asimpende, si ndio? Swala la kifikra tu. Unapenda mweupe, mwingine hapendi mweupe, anapenda mweusi, si ndio? Mwingine anapenda mwembamba, wewe hupendi mwembamba, unapenda ambaye ni bonge kidogo. Umeshaendelea, umeona? Hiyo yote inakuja kwenye swala zima la kisaikolojia. Kwa hiyo inaanzia kwenye psychology. Tuko pamoja? Masuala mazima ya kujiamini kwamba wewe kweli hauna shida, unaweza kufanya ile tendo likawa vizuri. Alafu pia ile tendo lenyewe wakati mwingine vijana wadogo wanaanzaga kupata wasiwasi wakisahau kwamba kitu chochote ambacho binadamu unakifanya watu tunajifunza, si ndio? Kwa vijana siku hizi wanakuja kwa sababu ya matarajio na mategemeo ambayo wao wenyewe wanayo, wameshajijengea. Wamejengea kutoka wapi? Wamejengea kutoka kwenye kuona, kusikia, kuambiwa. Na wanaambiwa taarifa ambazo wakati mwingine sio sahihi. Sio kama tuko pamoja. Wanachokiona wakati mwingine sio sahihi. Kuna hii tabia ya kuangalia hizi movie za X kwenye group la vijana, especially nadhani mashuleni. Umri unaweza kuwa ni mdogo sana, wengine sekondari huko wanaanza kuangalia zile movie za ngono za X na nini. Interpretation yake pale inakuwa sio nzuri, huwa anawaza kinachotokea pale ni ndio uhalisia. Na hapa nazungumzia vijana wote wa kike na wa kiume. Mnaangaliaga movie za X zile movie za ngono, wanafikiria wanachokiona pale ni sahihi. Wanasahau kwamba ile ni performance. Yule anayefanya kile kitendo pale ni performer, kama ilivyo tu kwenye performance zingine. Huwe ni riadha. Yule mwanariadha aliye na rekodi ya kukimbia mita 100 kwa kasi sana duniani, Usain Bolt, si ndio? Sidhani kama mtu amevunja rekodi yake bado. Saizi ashastaafu riadha, si ndio? Muweke pale mita 100, mwambie mwenyewe avunje rekodi yake kama ataweza. Hawezi, si ndio? Kwa nini? Kipindi kile alikuwa anafanya performance. Alikuwa akiamka asubuhi, anaenda mazoezini, si ndio? Ana train. Umri wake pia ulikuwa unaruhusu, si ndio? Baadaye ile performance imeisha. Hawezi kufikia speed ile ambayo yeye mwenyewe ndo aliweza kuiweka. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba ile performance wanayoiona katika zile movie za especially vijana, kile mnachokiona kwenye zile movie sio uhalisia. Anachokifanya ni kweli, lakini ni performance tu inafanyika pale. Wengine wanatumia madawa, tuko pamoja, anasisimua misuli. Kwa hiyo wewe kijana ambaye upo shuleni unaangalia ile movie, unakaa pale unaanza kuwaza kumbe hivi inatakiwa ifanyike. Binti naye anawaza kwamba mwanaume inabidi afanye hivi. Sio kwa unaona inapoanzia. Mwanaume anahisi hivi ndio inatakiwa ifanyike. Mwanamke naye anahisi hivi ndio inatakiwa ifanyike. Kwa hiyo ukikutana, mwanaume atajaribu kufanya kama alivyoona, of course hataweza. Kwa sababu yeye haipo kwenye performance kama ile. Mwili wake haujatrainiwa kwa level zile. Kwa hiyo hawezi kufanya, hawezi kufikia ule uwezo. Mwanamke anahisi kwamba huyu jamaa ana tatizo. Kwa mwisho wa siku mwanamke ataamini mwanaume ana tatizo, mwanaume naye ataamini kwamba yeye mwenyewe ana nini? Ana tatizo. Matokeo yake tatizo limejengeka pale, au sio? Ndio anagonga mlango sasa, anaingia kwa daktari, anamwambia bwana, mimi nina tatizo la nguvu za nini? Za kiume. Kumbe ukija kumuuliza maswali yake, unagundua huyu jamaa yuko katika normal, yani huyu yuko kwenye ile performance ya kawaida ya binadamu. Ni vile yeye sasa anajaribu kuiga kitu ambacho sio cha kawaida.
Sio cha kwake.
Sio cha kwake. Mimi jaribu kucheza mpira kama Ronaldo. Mimi nikiingia uwanjani kupiga mpira nitacheza kawaida tu, si ndio? Lakini sasa kuanza kufukuzana nao kwa kiwango kile haiwezekani. Kwa vile mimi sio professional footballer, au sio? Hivyo hivyo kwenye swala zima la tendo.
Kwani daktari, mimi nikitaka kujua niko safi ni muda gani? Yaani natakiwa niwe na muda gani ili nione
Kwamba uko vizuri.
haya mengine ni akina Usain Bolt haya.
Kulingana na utafiti,
Ndio.
average muda wastani ambao mwanaume anatakiwa kufanya tendo na anakuwa yuko normal kabisa, yani ni average huwa ni dakika 5 mpaka 8. Dakika 5 mpaka 8.
Paka nani?
Kama unaweza kufanya tendo kwa muda wa dakika 5 mpaka 8, basi wewe jijue ni mwanaume ambaye yupo kamili. Angalia sura zilivyoshangaa. Ona sura zimeshangaa kule sasa.
Kuna sauti imetoka nzuri huko.
Sasa hata mabinti wameguna, Kama dakika 5 mpaka 8.
Mbona kama chache mno? Sasa ndo tunaanza kujiuliza ni chache wamepimisha na wapi?
Chache kivipi?
Chache kivipi? Umeona? Lakini hiyo ndo average ambayo tunapozungumzia average, hiyo ndo muda wa wastani wa kawaida ambao mwanaume inabidi aperform. Sasa leo kuna vitu ambavyo kwenye umri mdogo hatunaga kwenye jamii yetu, ikiwemo sex education, elimu ya masuala ya tendo la ndoa na afya ya uzazi. Ni kitu ambacho hatuna kwenye jamii yetu kama Afrika. Ni miiko wakati mwingine. Sidhani kama kuna mzazi anakuwa comfortable sana kukaa na kijana wake akaanza kujadiliana naye kuhusu kwamba bwana, tendo la ndoa linafanyika hivi, inabidi ufanye hivi, au mama akae na binti yake. Kila mtu kuna vile anakuaga na ujanja ujanja wake, tundu tundu wake mwenyewe atajua huko mbele kwa mbele, mradi asiwe na tabia mbaya. Hivyo ndio tunavyoambiwaga, usiwe na tabia mbaya. Lakini sasa hiyo tabia nzuri sijui nafundishwa wakati gani? Labda tabia mbaya wengi wanaelewaga labda ni wizi. Hivyo binti anaambiwa usije ukapata mimba.
Msiniletee aibu.
Usiniletee aibu. Maneno kama yanaanza kutumika sasa. Lakini hakuna mzazi anachukua muda katika jamii yetu, especially za Kiafrika, sina hakika na za wazungu, akaelezea, akamueleza kijana. Na sio kijana ambaye amefika chuo sijui wapi, tunazungumzia umri wa kuanzia form 1 pale, form 2, form 3, form 4, kwa sababu ndio anaenda mashuleni boarding, ndio anaanza kuchangamana na vijana wengine kule. Wakati mimi nasoma, sio kwamba mimi ni mzee sana, lakini hatukuwa na smartphone hizi. Smartphone hazikuwepo. Vilikuwa ni simu hizi za kawaida tu sasa.
Viswaswadu.
Viswaswadu vinaitwa, si ndio? Hata hicho kuwa nacho shuleni ilikuwa ni shughuli. Ukikutwa nacho unaweza kurudi nyumbani hata wiki mbili. Lakini siku hizi smartphone ni vitu vya kawaida kwa watoto wa shule. Sekondari unakuta wanamiliki smartphone zao. Vyuoni ndo kabisa smartphone ziko available. Zamani kulikuwa na zile internet cafe, si ndio? Zamani kwenye internet cafe kusurf, unalipa nusu saa sijui saa moja uingie kwenye mtandao kuangalia kinachoendelea. Siku hizi ziko kwenye simu, tunatembea nazo majumbani, watoto wanaona. Kwa hiyo utandawazi umezidi kuongezeka. Kwa hiyo jamii lazima pia na yenyewe ibadilike, kwa sababu information zipo, watu wanazi access zile information, taarifa, lakini kwa bahati mbaya zile taarifa wanapozipata hakuna mtu anayewekea standard kwamba hiki ndio sahihi, hiki sio sahihi, hiki unachokiona sio kweli, hiki hapa ni hivi na hivi na hivi, wakaelezwa. Matokeo yake watu wanaanza kuwa na imani kwa vitu wanavyoviona. Kwani imani inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Sasa watu wanasikia, wanaona, wanaangalia, wanajenga imani. Mwisho wa siku wanakuja wanaanza kushangaa kama walivyoshangaa kwa kuambiwa ukweli kwamba ndio hivyo Basi mimi sina shida.
Wanachukua hatua.
Mwingine unaweza kuta kwa shajiona, alikuwa shajiona ana shida. Sasa sema basi mimi sina shida hapa. Umeona?
Kumbe nasingiziwa.
Kumbe nasingiziwa bwana, umeona? Yeah, kwa hiyo kwa haraka haraka pia inatokana na, ukiacha hilo swala la kisaikolojia ilikuwa ni engo moja. Nimefurahi kwamba niko na ile rika, kwa hiyo information inaweza kuwafikia na wakaweza kuifikisha pia kwa wengine. Lakini pia unapozungumzia swala la saikolojia ni pamoja na hii shida watu wanapenda kuita nguvu za kiume. Kama ni tatizo, huwa tatizo la mwanaume peke yake. Watu wanasema kwamba ni tatizo la couple, yani tatizo la wenza. Mwanaume anapokuwa na changamoto kwenye kufanya tendo, wanaoathirika sio mwanaume peke yake. Mwanaume ataathirika, lakini pia na mwanamke naye atafanyaje? Ataathirika. Kwa hiyo wanaathirika wote wawili. Kwa matibabu yake pia inatakiwa ya focus, yaangalie wote wawili. Wote wawili akiamua kutafuta huduma na kutafuta changamoto iko wapi na kuitatua, ile tatizo lina chance kubwa sana ya kutibika na kutatulika kuliko mwanaume akipambana peke yake. Kwa sababu tunachokionaga kwenye jamii huwa ni mzigo anatupiwa mwanaume, alafu yeye ndo akapambane huko, mradi akija huku atoe show ya maana, si ndio? Hicho ndio kinachosubiriwaga nyumbani. Fanya unavyofanya we, mwisho wa siku ukirudi huku kieleweke. Sasa katika mazingira hayo inampatia yule mwanaume pressure kubwa. Sasa pressure kubwa kwenye saikolojia na kwa sio kitu kizuri. Mtu yote amfanye jambo lote kwa pressure huwa alifanyi vizuri. Mtu yote amfanye jambo lote kwa pressure huwa alifanyi vizuri. Hata unaweza kumbuka kipindi kile tupo yani mashuleni na wengine bado hapo mashuleni. Ukienda kwenye mtihani, kitu kubwa mwalimu anachojaribu kuambia wanafunzi wake ni wachukulie ule mtihani kama kitu cha kawaida. Kwa nini ile kauli walimu wanapenda kuwapiga wanafunzi? Kwa sababu kuna wengine ambao kabla mtihani yale maswali yakipewa anayafanya vizuri tu na anafaulu. Lakini ukimweka kwenye chumba cha mtihani ukampa maswali yale yale, Anazidi anashindwa kuyafanya kwa ufanisi kwa sababu ile pressure kubwa ambayo mtu anakuwa nayo. Kwa wanaume wengi wanakuwa kwenye pressure kutoka kwa wenza wao kwenye swala zima la tendo. Ile pressure kisaikolojia inakuwa sio nzuri, kwa sababu huwezi kufanya tendo la ndoa ukiwa na pressure. Ukitaka kugundua ni ukweli, hata kama upo katikati ya tendo na uume umesimama vizuri kwa mwanaume, apite nyoka mbele pale, ule mshtuko tu ule, Ukija kuangalia huku utakutana huyu bwana naye amefanyaje? Amesinyaa, amepotea. Tuko pamoja? Kwa sababu yani wasema kwamba tukija kwenye kisayansi ni kwamba kusimama kwa uume, samahani anaweza kawa anatumia maneno magumu, lakini sasa hatuna tafsida nyingine tena.
Kiswahili chetu hichi
Umeona, ndio Kiswahili chetu hiki, tukipende tu. Basi wazungu wanaita erection, si ndio? Iko chini ya autonomic system, autonomic nervous system. Sasa sitaki, nilikuwa najaribu kukwepa haya maneno ya kitaalamu haya ambayo wengi wanaweza biology walishaweka zamani huko mbali. Lakini sasa ile mifumo ya mishipa ya fahamu ambayo ina control vitu kama erection, inayosababisha erection ni parasympathetic. Yani parasympathetic huwa ni kwa sababu zipo mbili, sympathetic, parasympathetic. Sasa ili parasympathetic ifanye kazi huwa ni kwenye mazingira yapi? Wakati umerelax. Chika, tuko pamoja? Unapokuwa umerelax pale, huna pressure, huna wasiwasi, ule utulivu ule ndio parasympathetic huwa zina function vizuri. Sympathetic ndio ile wanaita fight or flight, kama ushawahi kusikia. Kimbia au pigana. Ile ikiingia ni ule wakati umeshtuka, labda umesikia mgurumo wa simba au unavuka barabara mara gari limekuja ghafla huko umeliona na mawazo mengi, si ndio? Ile hali unayokuwa nayo ya kusimuka, either ukimbie ama upigane. Sasa ile hali ile ni sympathetic. Sasa ile hali huwa inasababisha usiweze kuwa na erection. Sasa mwanaume ile kwenye hali kama ile, kutokana labda kupaniki, akirudi nyumbani anawaza ile masimango ya jana yale, si ndio? Jana alitoka kusimangwa, leo sasa anarudia yale yale masimango, akiwaza chochote kitu, na wakati anaenda pale kitandani aone tena ndo yale yale yametokea, anazidi kujaa kwenye fikra zake, tuseme kwamba mimi kweli uwezo sina, ni anajengeka kichwani kwamba uwezo hana. Si kama tuko pamoja? Kwa hiyo ile inaendelea kujirudia. Mwisho wa siku ndio maana tunaita kwamba jambo la kisaikolojia. Mazingira pia, kama yule mwenza ulimpenda, unajua wakati mwingine pia mahusiano pia ni kitu fulani kipo complex kidogo, Kumpenda mtu, kukaa naye, tena mtu yule yule kwa ndoa za Kikristo, au sio? Mtu yule mtu yule yule kama shingo, sio miguu, Angalau miguu ni miwili.
kama shingo.
Lakini mtu yule yule. Ulimpenda akiwa au mlipendana huyu akiwa ni binti. Hebu tuzungumzie kwa upande wa mwanaume. Kwa hiyo mimi nazungumzia zaidi kwa upande wa mwanaume. Ulimpenda akiwa ni binti mdogo, anavutia, au sio? Hana watoto. Sasa hizi ashakuwa ni mama, ana watoto kadhaa, amebadilika, au sio? Sasa au hata kama hajabadilika sana, lakini kumbuka mmekaa miaka mingi pamoja. Watu wasema kama unataka uone utamu wa pilau usile kila siku. Sasa hizi vutia usile pilau mpaka ifike Disemba. Krismasi pale ndo utaliona kwamba linanukia uongo.
Kumbe ndio pilau.
Lakini kumbe ndio pilau bwana. Lakini ukipewa kila siku, tunaona sasa bwana, ni tamu ndio tunafahamu ni tamu, lakini sasa hiyo nayo inaathiri sana watu. Ndio maana kama wana saikolojia kwenye hili jambo zima wanapenda kushauri. Kama mwenza ni yule yule, jitahidini basi kujiweka vizuri mazingira, kwa sababu unakuta ni mwenza yule yule, mshajenga nyumba, kwa hiyo mazingira ya chumbani ni yale yale kila siku, kitanda ni kile kile, rangi ya chumba ni ile ile.
Kitanda kimegeukia huku.
Kitanda kimegeukia dirishani siku zote. Umeona? Sasa yale mazingira yale yanasababisha hali fulani ya hiyo tunataga subconsciously, Boredom. Watu wanaboeka. Ndio maana wazungu sio wazungu tuseme, wana saikolojia wanashauri, tokeni wakati mwingine, nendeni hotelini, badilisheni mazingira yale, si ndio? Hiyo yote ni kuondoa ule ushauri wa kumwambia mtu badilisha na mtu basi. Sasa uwezi mwambia badilisha na mtu. Umeona? Uwezi mshauri, lakini inatokeaga kwamba kuna baadhi ya wanaume wanakuja ana nguvu za kiume ambavyo tunaziita, anasema mwenyewe ana upungufu, hawezi kufanya tendo vizuri kwa mke wake, lakini nje huko kama na kimada huko yuko vizuri. Na basi shida ushaiona.
Umeona? Shida ushaona? Ongea na mpenzi wako. Ndio maana tunasema hili swala usipoliangalia kwa pande zote mbili kwamba ni mwanamke na mwanaume wanahusika, utakuwa kila siku unafikiri jamaa anahitaji madawa, anahitaji sijui tiba, anahitaji nini, kumbe wala ye yuko poa, yuko vizuri kabisa. Changamoto iliyotokea ni kwamba mwenza wake yule. Au wakati mwingine ndio maana tunaambia badilisha basi mazingira yale. Kama mnaweza mkakodi hoteli, mnaweza mkaenda guest, mnaweza mkafanya nini. Watu wanaweza wakahisi ni matumizi mabaya ya hela, lakini hapana, sio matumizi mabaya. Yanaleta kidogo amshamsha fulani ambayo ndio unatakana pia kwenye mapenzi. Kwa sababu kumbuka ni mtu yule yule kila siku unamuona yule yule, chumba kile kile.
Pazia zile zile.
Umeona sasa? Kwa hiyo hiyo pia inaathiri sana kisaikolojia. Kwa wakati mwingine ndio vitu vya kushauri, kwa sababu unaweza mkuta mtu ambaye akibadilisha mpenzi au akibadilisha mtu mwingine mazingira, basi anakuwa hana tatizo.
Mazingira.
Kabla hujaanza kufikia sasa kwenye masuala mengine ya kwamba ana shida za kihomoni, kwamba umri unavyozidi kwenda kuna baadhi ya homoni zinashuka, homoni ya kiume ya testosterone inashuka, tuko pamoja? Hasa ni masuala ya Mungu alivyotuumba tunavyozidi kuzeeka. Lakini pia kuna swala la mindset ya kuridhika. Kuridhika kwa sababu kipimo kingine ambacho watu wanakifikiriaga ni kama mwenza ameridhika ama hajaridhika, si ndio? Sasa kuridhika ni swala complex kidogo. Kwa sababu ingekuwa ni mimi nataka kuridhika, ni sio shida. Lakini inabidi mimi nifanye kitu, alafu huyu mwingine huko ndo afanyeje? Aridhike na kile ambacho mimi nakifanya. Sijui kama unaona ugumu wake. Kwa hiyo hapo sasa ndo inategemea. Watu wanasema sex is an art, yani tendo la ndoa ni art, yani ni sanaa.
Sanaa. Na sanaa ina jibu moja.
Alafu sanaa na ubunifu, si ndio? Kuna yani ukiziangalia nyumba hizi ambazo tunaishi kwa mfano, si ndio? Nyumba za vyumba viwili, ni vyumba vitatu. Ukiangalia mifumo waliojenga zile nyumba hazifanani zote. Kwamba nyumba zenye vyumba viwili zina zote ziko hivi, vyumba vitatu zote ziko hivi, hapana. Nyumba zinatofautiana, si ndio? Huo ni ubunifu wale wajenzi. Tuko pamoja? Hiyo hata tendo la ndoa ni sanaa vile vile. Kwa hiyo basi inategemea na utundu wa yule aliyokutana naye. Ndio hapo inapokuja kwenye mada sasa. Yeah. Huyu binti alikuwa na bwana fulani, alikuwa ni mtundu zaidi, amekukuta wewe sio mtundu sana kwa sababu mambo ya sanaa tumetofautiana kwenye ubunifu pia. Sasa ili mtu aweze kuridhika, mambo yote yanakuja kwenye into play. Watu wanasema yote yanazingatiwa. Sasa ni wakati gani mtu ameridhika? Je, ndio hizo dakika 5 mpaka 8? Umeshaelewa? Kupitiliza mpaka hapo haina tatizo, kwa sababu ni swala pia ambalo watu tunasema tendo la ndoa sio kwamba ni standard, kwamba leo ukifanya kwa muda mrefu kesho pia utarudia kwa muda mrefu vile vile. Kuna siku unakuwa uko vizuri, kuna siku unakuwa uko vibaya, mood inabadilika pia. Si kwamba mimi na hela na furaha nitafanya vizuri. Kuna siku ambazo sina hela, sina furaha, mambo yangu hayaendi vizuri na stress kichwani, wanafunzi mitihani inakuja, si ndio? Sasa hayo ni mazingira yanayofanya binadamu na furaha na huzuni, si ndio? Sasa hizo changes ambazo tunaziona kwenye mood na happiness, sijui whatever inatokea kwenye saikolojia ya binadamu, hata kwenye tendo la ndoa ni vile vile, kuna siku nzuri na kuna siku mbaya, na zote ni sahihi kwa mwanaume. Haimaanishi kwamba ile siku ambayo hujafanya vizuri basi hiyo ndio siku ambayo basi una shida ya nguvu za kiume. Hapana. Pia ni normal cycle, una shughuli ya kawaida. Usijijengee kichwani kwamba una tatizo. Hiyo inakuja hapo kwa sababu pia matibabu ya hili swala yanategemea pia vyanzo. Matibabu yanategemea vyanzo. Je, ni saikolojia? Je, ni maradhi? Kama ni maradhi basi atibia yale maradhi. Yakitibika basi na ile jambo ambalo lilikuwa limeathirika linaweza likafanyaje? Likakaa sawa. Umri hauna tiba. Kwa hiyo usipambane nao.
Umri ni umri.
Umri ni umri, unavyozidi kwenda kuna vitu vingi vinapungua kwenye mwili, ikiwemo uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wasema ufaidi ujana wako, au sio bwana? Ili ukizeeka usijutie. Ukaanza kuangalia wajukuu kule unaona aya. Kumbe ni wewe mwenyewe bwana. Kwani ulizaliwa ghafla kwa babu? Hamna. Kwa hiyo ulipitia kote na wewe.
Kwa hiyo faidi ujana wako
Faidi ujana wako. Utumie vizuri wanasema. Sasa kuutumia vizuri hapo ni swala la kujadili. Umeona? Sitaki niambie napotosha vijana huko. Wewe utumie vizuri kulingana na maadili ulivyofundishwa. Umeona? Lakini ambacho unatakiwa kukifanya kwa wakati ukifanye. Kwa sababu zinatokeaga pia hizi discrepancy mimi nazitaga. Unakuta ni bwana una miaka 60, umepata binti mdogo na miaka 30. Umeona? Umefunga injini mpya kwenye bodi iliyochoka.
kwenye scraper.
Kwenye scraper.
Nini kinatokea hapo? Yule mzee ndo kila wakati atakuwa anajihisi ana nini? Ana tatizo. Kumbe anajaribu kumridhisha binti ambaye wametofautiana sana. Sijui kama tuko pamoja. Vile vile kijana mdogo kampata mama huko, mtu mzima. Sasa of course hapo pia kuna discrepancy kubwa. Nilikuwa nimezungumzia kwenye swala la umri kwa sababu yule mwanaume umri umeenda, mambo mengi yamekuwa yamepungua, au sio? Angekuwa na mtu ambaye wanaendana rika wangeona wako sawa, ama sivyo? Lakini sasa kwa vile umri umetofautiana sana, inaleta shida ya kwanza kujiona wewe huna nini? Huna uwezo. Kumbe wewe uko nomo, upo sawa kulingana na umri wako, hivyo unajaribu kupambana na umri, kitu ambacho ni kigumu mno.
Sawa.
Karibu.
Sawa daktari. Mtazamaji wa SQF, tunapata break kidogo, tunapata mapumziko, alafu tutarejea hapa na tutasikia ndugu zetu hapa vijana wana maswali yao hapa. Mtu mwenye swali atauliza na daktari yuko hapa kujibu.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Mtazamaji wa SQF, tumerudi na hapa tupo na vijana. Bahati nzuri tumepata rika ambalo litatusaidia sana kufikisha taarifa huko, lakini wao wana maswali kwa niaba ya wewe ambaye upo nje na sisi hapa, wanaweza wakakuulizia swali, lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukaandika swali lako na daktari anaweza akalijibu kwa wakati mwingine ambapo tutampa nafasi hii. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Mwenye swali, brother pale una swali, karibu muulize daktari.
Daktari amezungumza na ameelezea vitu vingi sana kuhusiana na matatizo ya nguvu za kiume, lakini pia namna gani anaweza kuchangia katika masuala ya uzazi hasa kwa wanaume. Nilitaka kuuliza swali au maswali mawili ya kwamba kuna uhusiano gani uliopo kati ya chakula tunachokitumia aidha kila siku au muda mchache kabla ya kwenda kufanya tendo la ngono, kwa sababu inaaminika kwamba kuna baadhi ya vyakula mtu anaweza kala wakati anaenda kufanya tendo, kabla hajaenda kufanya tendo la ngono na akaweza kufanya vizuri.
Ni tendo la ndoa, tendo la ngono?
Obvious yote ni hilo hilo moja, kwa sababu ni tendo bado, ya kwamba ni hivyo vyakula vinaweza kweli vipo vinaweza vikafanya hivyo hicho kitu kikatokea na ikaleta performance nzuri, na ukivikosa muda mfupi kabla ya kufanya na ukawa huja perform vizuri. Lakini pia swali langu la pili linajikita kwenye uhusiano uliopo kati ya kumridhisha mwanamke. Ya kama alivyosema daktari kwamba ni kazi ngumu sana kumridhisha mwanamke, yani kuridhisha mtu ambaye sio wewe, unatakiwa ufanye ili aridhike. Uhusiano uliopo kati ya kumridhisha na size ya uume, kwa sababu wakati mwingine tumesema, daktari amesema kwamba unaweza ukawa ni ile imejijengeka tu kisaikolojia, lakini kumbe wakati mwingine hivyo vitu vinaweza vikawa vinatokea kwamba unaenda kuperform, lakini mwisho wa siku hivyo size inaweza ikaleta effect gani mwanamke akafika au asifike. Asante.
Swali mazuri. Swali lingine kwa mtu mwingine, mpatie brother hapa.
Ya, namshukuru sana daktari kwa maelezo aliyoyatoa kuhusiana na mada ya siku ya leo. Ninachopenda kuuliza ni kwamba amesema muda ambao unatumika kuevaluate uthabiti wa mwanaume wakati wa tendo ni kuanzia dakika 8, 5 hadi 8. Yeah. Sasa ina maana huo muda unatumika kuevaluate kwa watu ambao tayari wamesha perform. Ndio huo muda unatumika. Je, kwa mtu ambaye hajaperform, kwa maana kwamba huenda wakati wa kupata mwenzi haujafika, Atajievaluate vipi kujua kwamba anafiti kwenye huo muda? Na ndani ya huo muda daktari aliyosema dakika 5 mpaka 8 ni kwa mara ngapi? Yani ni raundi moja ndio inakuwa ndani ya huo muda au ni raundi kadhaa zinakuwa ndani ya huo muda? Naomba kupata ufafanuzi juu ya hilo. Asante.
Sawa. Kuna swali jingine hapo nyuma?
Nimemsikiliza daktari amesema kwamba sababu mojawapo ya sababu ambazo zitaweza kupelekea erectile dysfunction, yani huo kushindwa kusimamisha, ni pamoja na maradhi, si ndio? Kuna maradhi ambayo akipata mwanaume kusimamisha inakuwa ni ngumu. Kwa mfano ugonjwa kama kisukari, ndio. Sasa ugonjwa wa kisukari kuutibu napo ni changamoto. Sasa nilikuwa nauliza kama kuna njia gani ambazo zinaweza kutumiwa kwa wagonjwa wa kisukari ili waweze kufanyaje kuondokana na hilo tatizo. Swali la pili, daktari amesema kwamba tatizo hili ni linaathiri pia wanawake, sio tu mwanaume anakuwa na athari, pia na wanawake pia wanakuwa na athari. Sasa nilihitaji kujua, kufahamu ni athari gani ambazo sisi wanawake tunazipata ikiwa mwenza wako ana tatizo hilo la erectile dysfunction. Asante.
Asante. Daktari, tuanze na haya, hii raundi ya kwanza hapa. Kuna uhusiano gani kati ya mwanaume kwenye tendo pale na chakula hichi ambacho swali la kwanza hili?
Sasa ili swala la chakula moja kwa moja linagusa, kwa sababu kuna msemo wa kizungu, we are what we eat. Yaani sisi ni matokeo ya kile tunachokula. Linabeba ukweli mzito, kwa sababu usipokula huwezi kuishi. Na maanisha kile unachokula ndio kinachokuwezesha kuishi na ndio kinachokutengenezea virutubisho kwenye mwili. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana unapokuja kwenye swala la lishe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Sasa je, hiyo lishe ni kabla ya tendo? Hapana. Naomba nikataa. Labda itokee kwamba hiyo lishe ni dawa. Yaani kile unachokula moja kwa moja kinaenda kwenye kuathiri, either ni hormone ama mishipa ya damu, ama inaenda kutoa athari kwenye misuli, sisimke, tuko pamoja. Sasa kama hicho chakula ambacho unakitumia unakila kwa mfumo huo, hiyo ni kama kutumia dawa sasa, kwamba unakila kabla ya tendo. Lakini katika hali ya kawaida mtu utakula tu utashiba, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ataenda kufanya tendo la ndoa akiwa na njaa. Hiyo nayo haipo tena, kwamba umekuwa na shughuli nyingi mchana hujapata muda wa kula, alafu rudi nyumbani jioni, kitu ambacho unaweza kuenda kuwaza ni kufanya tendo la ndoa. Hiyo nayo haiwezekani, lazima umeshiba. Kwa hapo tunachozungumzia tu mtu amekula vizuri, ameshiba, akafanya tendo la ndoa. Labda kile chakula ambacho anaenda kula kabla ya tendo, ili kiweze kuathiri tendo la ndoa anaenda kuifanya, basi kiwe ni chakula ambacho kina element ya kuwa dawa, vyakula ambavyo vimewekwa dawa ndani yake ama ni dawa ndani yake. Sasa kwa upande wa pili wa swali lake naweza nikaeleweka kwenye mfumo wa kwamba ulaji wa vyakula visivyokuwa na kuzingatia afya kuna athiri afya ya binadamu. Ndipo anapoanza kutokea ile mambo ya mtu kuwa overweight, ana uzito mkubwa sana. Tuko pamoja? Anapata maradhi, magonjwa kama kisukari, magonjwa ambayo ya moyo, magonjwa ambayo yataathiri mishipa ya damu. Tuko pamoja? Sasa hiyo ni long term effect, kwamba ulaji mbovu baada ya muda mrefu ndio umekuja kuchangia sasa kwenye kuharibu afya ya mtu, na mojawapo ya maeneo yatakayoathirika ni pamoja na uwezo wa kutenda au kufanya tendo la ndoa. Nguvu za kiume zinaathirika. Kwa sababu ieleweke katika hali moja. Kwa mfano, wanaume wengi ambao wana miaka 50 na kuendelea au 40 na kuendelea, wanapoanza kupata shida nguvu za kiume, huwa ni indicator ya kwanza kwamba mwangalieni huyu bwana sio tu kwenye swala la tendo la ndoa ama nguvu za kiume peke yake, lakini pia tangalieni mfumo wake mzima, mishipa ya damu pamoja na moyo. Ile mishipa inayoenda kwenye uume ni midogo, kwa hiyo inaathirika kwa haraka sana endapo kuna tatizo ambalo linaathiri mifumo ya mishipa ya damu. Lakini mishipa mingine mikubwa, kwa mfano iliyokuwa kwenye moyo na wapi kwingine, inachukua muda, lakini indicator za mwanzoni kabisa kwamba kuna jambo la kubadilisha. Kama ni uzito punguza, kama ni mazoezi anza kufanya, Kama ni chakula, badilisha, kula chakula ambacho kina afya. Utaanza kukiona kwa mwanzoni kabisa kinapoanza kuathiri nguvu za nini? Za kiume, kwa sababu mishipa ya damu inaelekea kule kwenye uume ni midogo. Kwa hiyo kwenye swala la chakula, labda iwe ni chakula tiba, vile vyakula ambavyo sasa mimi sio mtaalamu wa lishe, lakini kuna vyakula tiba ambavyo labda mtu akipewa ghafla tu hapo hapo, ndio kule pwani kule, huku sijaona sana, lakini labda kuna maeneo anazungumzia vitu kama supu ya pweza, si ndio? Kwamba pale ukinywa sasa unakuta labda kwa nini ameenda specifically kwenye pweza, labda kuna sijui kama imefanywa utafiti, kwa sababu huwa ni ngumu mimi kama daktari kuzungumzia vitu ambavyo havina utafiti wa kutosha. Achana na kelele za kwenye jamii wanachosema. Kuna utafiti ambao unafanyika ambao uko straightforward kabisa, unaeleweka, utafiti umefanyika, umeonyesha hivi na hivi na hivi. Sasa watu wanasema kwamba ukinywa sijui supu ya pweza na vitu vingine huko, sijui miogo, karanga mbichi, sijui korosho, si ndio? Sasa
Wasema kifurushi.
kuna kuwaga na kipackage unaonaga vinauzwa pale, kifurushi kamili kile, tukula hichi kabla ya tendo. Sasa ukweli wa hilo jambo bado sijaweza kuthibitisha kiundani kweli, zaidi ya tu story kusikia mitaani, lakini ule uhalisia wa jambo bado. Na hapo ndipo unapoleta mkanganyiko mwingi sana kwenye jamii. Watu wanaamua, kwa sababu unajua pia jamii yetu ile jambo pia kulizungumzia kiwaziwazi, jamii yetu haijafikia huko. Watu wanakuwa na hizi shida, wanapambana kila mtu kiume peke yake. Lakini kuja hadharani ukasema jamani mimi na nguvu za kiume bwana, yani nguvu zangu zimepungua, mtu anaona kama anadhalilika vile. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata kulifanyia utafiti, watu kulizungumzia kuwa wazi, kuongea kinachowasibu na kuaga ni ngumu. Ndio ugumu wake unapokuja kuingia. Kwa hiyo jambo la lishe ni swala la muda mrefu. Kula vyakula vya afya saizi, kwa sababu baadaye vinakuja kuwa na athari. Kula vyakula vibovu vibovu saizi, machipsi kuku hayo, sijui manyama nyama, mafuta ya kutosha kwenye chakula, sijui nini. Baadaye huko unakuja kuona nini? Athari zake. Na kwa vile athari zake ni za muda mrefu, hata kuja kutibika vile vile wakati mwingine inaweza ikashindikana ama ikachukua muda mrefu vile vile kuja kuweza kufanyaje? Kutibia ama kurudisha nyuma zile athari za hicho kitu. Tuko pamoja? Yeah.
Okay, swali la pili hapa ni kumridhisha mwanamke na size ya uume hapo.
Tafiti zilizofanyika, lakini tukisoma nje, wanawake wengi, kwa sababu sasa linahusu sana wanawake zaidi. Lakini tafiti nyingi zimeonyesha kwamba as long as una kile kitu ambacho kinaitwa micropenis, kwa kizungu tunaita micropenis, uume mdogo. Unajua kuna ule uume mdogo sasa, kwa Waswahili wanapenda kusema kibamia, si ndio? Uume mdogo. Sasa kuna ule uume mdogo ambao kibiolojia tunasema kweli hii ni micropenis, uume ambao ukiuvuta haujazidi sentimita ngapi? Sentimita 5 za kuvuta. Sentimita?
5.
Unajua sentimita 5 ni chache. Sasa sana uunganishe vidole vyako viwili na kanusu kingine hapo. Yaani ni kaurefu fulani Kama hata hapa tu Sasa na hapa ni umeuvuta. Umefanyaje?
Umeuvuta.
Umeuvuta.
Maana yake usipouvuta hamna.
Usipouvuta kitaalamu hiyo tunaita micropenis Lakini of course micropenis ina vary kulingana na different nini umri Huwezi kusema mtoto mdogo ana micropenis kwa sababu ile sasa ni mtoto tayari, ushaona. Kwa hiyo kuna age related penile size. Tunasema kwamba kila umri unakuwa na size yake nini ya uume, lakini basically walichukuliwa kama standard tu kwamba kwa ukiweza kuvuta ule uume afu kwa ni mdogo kushinda sentimita 5, basi tunasema kwamba huu ni mdogo sana, especially kama ni mtu mzima.
Na hapo ukiwa na umri gani? Hapo ukiwa na
Sasa hii dimension iliyopatia mara nyingi inatumika kwa watu wazima. Umeona, kwa hiyo ni uume mdogo kweli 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 kweli. Sasa ni unapozungumzia, kwa hiyo yeyote ambaye ana size iliyozidi hapo inamaanisha anaweza kuwa functional, yani anaweza akafanya shughuli. Umeona? Sasa je, wanawake wanapenda uume ulio mkubwa, uume ulio mdogo kulingana na study ambazo zimefanyika fanyika huko, zingine za kwa sio rasmi sana. Wasemaga size doesn't matter, kwamba ukubwa wa uume haujalishi sana kwenye kumridhisha mwanamke. Tuko pamoja? Ni vile unavyotumia hazina uliopewa. Nadhani hicho ndio kina matter zaidi. Kumjibu aliyeuliza swali. Unaweza kuwa na uume mkubwa lakini bado usiweze kumridhisha mwanamke. Sio tuko pamoja? Kwa hiyo wenyewe wanasema kwamba size does not matter. Lakini sasa mijadala isiyo rasmi pia huko mitaani na yenyewe ndio inaleta hizi hoja kuwa zinaonekana kama ni hoja za nini? Za msingi kujadiliwa na kuwekwa sawa. Lakini mwanaume asije akawa anakaa anaangalia, anajipima, anaangalia sasa kwamba hapa uume wangu ni mkubwa kiasi gani, si ndio? Akaanza kujilinganisha na wengine. Kwa sababu kama vile ambavyo tunatofautiana rangi, tunatofautiana sura, tunatofautiana urefu, ufupi na kimo, hata ukubwa wa uume unatofautiana vile vile. Tuko pamoja? Lakini kama wewe sio mgonjwa, yani hauna ile ambayo tunaita micropenis, uume mdogo kibiolojia, Uume wako ni wa kawaida, basi kuna uwezo wa kumridhisha mwanamke unao. Naogopa kutupia mada mezani kwa sababu unasema uume unaweza kuwa ni wa kawaida sana, yule mwanamke unakutana naye naye yukoje?
Na ndo swali langu limekuja hapo.
Umeona?
Unajua unachokutana nacho ndo kinakupa wewe ni mkubwa mdogo.
Unaweza kuwa ni mrefu kukutana na mrefu zaidi yako, si ndio?
Ehe.
Sasa akasema wewe ni mfupi, kumbe sio mfupi. Uliokutana nao ndio warefu. Siko unanielewa? Kwa sababu size yako ni ya kawaida. Huko ulikoenda ndio umekuta kukubwa, au sio?
Majanga.
Sasa huko onekana una ume mdogo, kumbe sio ume mdogo, ni kawaida. Kwa hiyo hizo ndizo mada ambazo pia zimejaa kwenye nini? Kwenye jamii vile vile na nini ni sijui nizungumzieje sasa, ni mada ambazo wakati mwingine zinapotosha, zina bias kidogo. Umeona, zina bias, lakini sio kweli kwamba mwanamke anaridhika labda na ume mkubwa ama wale wenye ume mdogo hawezi kumridhisha mwanamke. Hapana, as long as sio ume mdogo kibiolojia, kwamba ni micro penis ile ambayo tunaita. Tuko pamoja?
Kwa hiyo hapo unataka uniambia ni masuala ya technique.
Technical issues.
Okay. Sawa, hili ni swala la benchi ya ufundi. Hilo kuna swali jingine hapa la tatu. Atajuaje kwa zile dakika 5 mpaka 8 na
Hana mwenza.
hana mwenza au hajawahi kufanya?
Kwa jibu kwa ufupi tu, huwezi kujua. Iishie hapo. Huwezi kujua. Yaani wewe utajuaje kwamba nitajuaje pilau ni tamu na sijawahi kulila? Sasa utajuaje sasa? Huyo kwa kumjibu tu kwa haraka ni kwamba hawezi kujua. Sasa ndo anakujaga vijana wanauliza hata wakati mwingine ofisini, ni ameuliza swala la msingi.
Sawa.
Mwingine anauliza bwana, mimi hapa na wasiwasi labda siwezi kumzalisha mwanamke. Na mwanamke unaye? Hapana. Na sasa kama huna mwanamke huwezi kujua kama huwezi kufanyaje kumzalisha mpaka uwe naye. Ukishakuwa naye ndo utajua sasa, je, mambo niko sawa ama sipo? Sipo sawa. Hii inaenda. Kwa hiyo huwezi ukajua kama uko sawa ama haupo sawa mpaka uanze kufanya. Lakini ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba uwe na information sahihi. Usije ukajidiagnose na tatizo wakati hauna. Yaani usije ukajiambia kwamba una tatizo kumbe hauna tatizo. Wakati mwingine ni vile tu hujui kwamba tendo la ndoa kama vitu vingine vyote ni kitu ambacho unajifunza, na wanasemaga practice practice na make nini? Perfect. Hata watu wanaosoma shule ni vile vile. Hii topic unasoma mara ya kwanza unafanya maswali. Ukiishia hapo hapo bila kuendelea kuisoma tena na kuifanyia maswali tena utaisahau, ama sivyo? Hata sex ni hivyo hivyo. The more unavyoendelea kufanya ndio the more unazidi kuufahamu mwili wako wewe. Yaani unazidi kujidiscover wewe mwenyewe kwanza. Alafu unazidi kumdiscover na mwenza wako pia. Ndio inakuja swala la kuridhika. Kwamba huyu ukifanya hivi na anaridhika. Ushaelewa? Kwa hiyo unajisoma mwenyewe lakini pia unazidi kumsoma na mwenzako. Ni staili zipi wewe zinakufurahisha, na kwa sababu ndio kuna swali alikuwa anauliza. Wewe unajua staili ngapi za tendo la ndoa? Sisi tuliulizana hiyo mada kipindi kilichopita. Wewe unajua staili ngapi za tendo la ndoa? Unajua ambazo zipo duniani?
Wengine wakakomea 3 tu.
Ngoja kwa 300. Zipo 365.
Yaani ukianza kufanya moja moja ni mwaka unamaliza.
Yani kila yani moja moja unaweza kila siku na hiyo ni kila siku.
Unamaliza mwaka na urudi.
Wewe utamaliza mwaka bila kurudia. Lakini je, utaweza kuzifanya zote sasa? Umeona? Zingine ni zingine ni very acrobatic, yani zingine zinahitaji ni mapozi ambayo ni acrobatic zaidi.
Siko vizuri huko.
Umeona? Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe utaangalia ni zipi zinakusuit wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukua muda, kitu cha kujifunza taratibu. Ndio yale anakuja kumpata mwenza aliye sahihi sasa, ambaye mtajifunza wote. Sio unakutana na mwenzako ni nguli, wewe ndio unaanza. Kila siku atakuwa anakuona wewe una underperform, au sio? Sasa mnajifunza wote, mnakuwa wote, mnaelewa wote. Sio tuko pamoja? Lakini pia sio kitu cha kushy away. Unajua jamii yetu imekaa katika ile hulka ya kushy away. Yani ni mada ambayo ni mada nyeti na ya msingi na ya muhimu, lakini watu wanaogopaga kuitako ama kujifunza hicho kitu. Wewe unafahamu masuala ya sexuality, masuala ya mapenzi na tendo ni masuala nyeti sana kwa both wanawake na wanaume, lakini ni wachache sana wanajifunza. Kwa hiyo wewe utajuaje kitu ambacho hujifunzi? Si kama tuko pamoja? Naona mnaangalia na sura sasa tunajifunzia wapi, si ndio? Tunajifunzia wapi?
Hasa hapo inategemea na mitandao mnaitumia vipi. Mitandao mnaitumia vipi? Lakini ni kitu ambacho watu tunakosaga hata mashuleni kwetu ni hii hoja, hata makanisani pia kwenye jamii, sex education. Sex education inaishiaga tu kwenye jitahidini, wadada wanaishiaga kushauriwa kwenye uzazi wa mpango tu, si ndio? Asipate mimba za kutokuwa na mpango nao, sijui na nini, eh? Wavulana sasa sijui wanafundishwa nini kwenye sex education mara nyingi. Umeona, usiwapatie wadada mimba na ujauzito. Fanya ile tendo ukishaingia kwenye ndoa. Lakini sasa ile tendo unalifanya ukishaingia kwenye ndoa, sio kwamba ukishaoa ndo automatically unakuwa expert, unakuwa mtaalamu, si ndio? Hapana. Kwa hiyo tunaishaga tu kila mtu kwa namna yake, anakaa peke yake, ana Google Google, kwa anaangalia angalia, sijui kama tuko pamoja. Hivyo. Yaani hakuna mtu ambaye na jamii itengeneza mifumo ya kufundisha sex education katika namna ambayo inatakiwa kufanyaje? Kufundishwa. Na ukisema uipeleke mashuleni, hey, kwenye mkutano wa wazazi wengi wanaweza wasiwe comfortable sana kujua mwanae anafundishwa hivyo vitu, si ndio? Ni vitu ambavyo inabidi viangalie umri, havina, tuna syllabus ya vitu vingi sana. Iwe ni kilimo, iwe ni sayansi, iwe ni mahesabu, sijui ni nini. Vitu vyote hivyo ambavyo viko professional related. Lakini vitu ambavyo vinagusa maisha moja kwa moja. Mara nyingi tunaachiwa wenyewe tu kama kuku vile afundishwe kupekua, si ndio? Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo mbele kwa mbele utajua. Sasa yupi ni mtundu kujua, yupi sio mtundu kujua. Wapo ambao wanaangalia kwenye mitandao kwa lengo la kujifunza, si ndio? Style mbalimbali zipo, sex books tofauti tofauti, wengine ukiangalia mtandaoni kuna Kama Sutra, si ndio? Kwa mfano ukiangalia kama ni standard textbook ambayo inazungumzia sex position tofauti tofauti, position za kufanya tendo tofauti tofauti. Kitabu kabisa kipo, zipo video zake, zipo nini, si ndio? Kwa yule ambaye ana lengo la kujifunza sasa atajifunza. Kwa hiyo material zipo nyingi, lakini watu wana shy away from kujua, especially dini zetu pia zinakataza kuwa active kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ni swala pia la kuangalia. Kwa hiyo ni huyu bwana pia aliuliza round ngapi, si ndio? Tulizungumzia dakika 5 mpaka 8.
Ni kwa raundi moja ile au zote hizo unatakiwa ukamilishe hapo kwenye 5 mpaka 8 hapo?
Ambalo nitalizungumzia katika ile dakika 5 mpaka 8 ni wakati unafanya tendo la ndoa. Kama unaweza ukalifanya kwa dakika 5 mpaka 8, wewe jijue upo. Haijalishi kama ni raundi moja, ni mbili, ni tatu, lakini mradi unaweza kuvuka dakika 5 mpaka
Kwa hiyo raundi moja inaweza ikawa sekunde kadhaa safi tu.
8, wewe jue upo kawaida. Ambacho nitakizungumzia hapo ni kwenye hilo swali ni
Na yani na balance hapo mpaka dakika 5 nini nimemaliza tatu, hata raundi 3 4 hivi. Si niko safi?
kwanza raundi zote hazilingani urefu. Tuko pamoja? Muda wa kufanya raundi ya kwanza mara nyingi unakuwa ni mfupi zaidi, tofauti na ya pili, ya tatu na ya nne. Ila weka akilini ya kwamba kuna watu na matatizo ambaye hata hiyo raundi moja akishamaliza hawezi kufanyaje kuendelea tena. Unakuwa ndio mwisho wa habari hapo. Kwa hiyo matatizo yapo mengi kwa wanaume. Unakuta yeye akishamaliza ile raundi moja ndio basi. Kwa hiyo yataibuka maswala pa raundi ngapi sasa ndio normal, si ndio? Hakunaga cha raundi ngapi ndio normal. Kikubwa ni je, wewe una uwezo wa kuendelea unapotaka? Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo kuendelea ni kutaka.
Ehe, kama utakiwa ndio utaendelea. Umeona, kuendelea ni kutaka. Lakini unaweza kuta wewe unataka kuendelea lakini mfumo huku umegoma. Unataka kuendelea lakini mfumo umefanyaje? Umegoma. Hapo unajua kuna tatizo. Sio kama tuko pamoja? Lakini mradi tu unaweza ukataka kufanya tendo na ukaweza kulifanya kwa muda ambao haupungui dakika 5 mpaka 8, unajua average upo normal. Sasa kama itakuwa ni round ya kwanza, itakuwa ni ya pili, iwe ni ya tatu, sio kama tuko pamoja. Yeah. Vyote vinaingilia hapo.
Okay. Okay, hapa tuliambiwa, aliuliza swali kuna magonjwa yale ambayo uliongea kama kisukari. Je, yanawezekanaje sasa kutibu?
Matibabu na changamoto zake. Sukari, utashauri mtu aweke sukari yake kwenye normal level tu. Athari za sukari zinatokana na sukari kuwa juu kwenye damu. As long as utaweka sukari yako kwenye level ya kawaida kwa muda mwingi. Unajua sio ile kawaida umepima tu mara moja umekuta sukari iko normal afu ndo basi tena. Iwe normal lakini kwa mara nyingi inakuwaga normal. Basi hata athari zingine za kisukari, ukiachana tu na nguvu za kiume, athari sukari inaathiri pia mishipa ya fahamu, mishipa ya damu. Inaweza kaua figo, ikaleta athari nyingine pia kwenye mwili. Sasa zile athari za kisukari zinatokana na sukari kuwa juu sana kwenye damu. Kwa hiyo tunashauri angalau iwe katika kiwango chake cha kawaida.
Ndio haitaweza kuharibu nini mifumo mingine ya kwenye mwili. Wafanyeje kisha kuwa imewashika? Wakati mwingine pia inatokea hii changamoto imekuja sasa, na kuna matibabu mengi, na ndio hadi inakuja katika ile swala zima ambapo nilimsikia Dodoma tunatibiwa, anapandikiza sijui swala la uume na nini. Sasa hiyo ni mada ya wakati mwingine kwa sababu ni ndefu kidogo. Walichokifanya kule kilikuwa ni kitu gani tunaita penile implant, eh? Hakuwa anapandikiza uume, kuna kitu alikuwa anaweka ndani ya uume tu ili kusupport uweze kufanyaje, kusimama na uweze kuakisi ile normal erection. Sio kwamba inakuwa normal erection, hapana, inaakisi nini? Normal erection. Ina mapungufu yake pia, lakini sio kwamba unatoa uume wa mtu afu unamwekea mwingine, sio kilichofanyika pale. Lakini ile ni mojawapo matibabu za nini, erectile dysfunction, matibabu ya nguvu za kiume. Kama imeshindwa, haiwezi kusimama kwa njia yoyote ile ya kimatibabu inayojulikana, basi kuna ile ambayo pia ni njia ya matibabu vile vile. Tunapandikiza kifaa kinaakisi erection ya kawaida. Tuko pamoja?
Okay, kuna hiyo athari za kwa mwanamke.
Mwanamke anapata athari. Mwanaume ana nguvu za kiume, wewe utakuwa huwezi kufanya tendo naye, kwa hiyo utakuwa uridhiki, si ndio? Sasa kukaa hivyo inawezekana kweli? Inaathiri mahusiano. Inaathiri mahusiano. Mahusiano yanakuwa hayawezi kuwa na afya endapo nguvu za kiume zinapungua kwa yule mwenza. Kwa hiyo hapo ndipo mwanamke anapokuja kuathirika. Na hapo ndipo yeye anatakiwa kuwa ni mdau, kwa sababu huyu bwana akiumba akitetereka, wewe hautaweza kuridhika, au sio? Option ni uachane naye uende kwa mwingine. Sasa hiyo nayo ni mtu ambaye umempenda, labda ushafunga naye ndoa, si ndio? Kwa hiyo haiwezekani kuwa option kwenye, sio swala la kufanya ile kwamba tu utamwacha sasa uende kwingine, haiwezekani. Kwa hiyo inabidi, lakini unaathirika pia kisaikolojia, inaathiri mahusiano. Fikiri ni mtu ambaye labda mna watoto pamoja, mshakaa kwenye ndoa miaka kadhaa. Sasa ndoa itaathirika pia, furaha inapotea, au sio? Kwa hiyo inaanza kuathiri saikolojia. Na ndio maana siku hizi unasikia watu wanasema sijui masuala mazima ya uaminifu na nini yamepungua. Wakati mwingine inaweza kuwa inatokana na jambo hilo hilo pia kuwa ambalo limeingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Unakuta mwenza ndio hivyo tena, hali ishakuwa ngumu. Kwa mtu anakaa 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 anaanza kufikiria masuala ya kwenda nje ili aweze kuridhika. Kwa hiyo inaathiri kwa kweli. Na ndio, lakini ndio maana matibabu pia inabidi yahusishe wote. Unaweza kukuta ni mwanamke huyu, ile ndio ile nilokuambia hapo awali. Kwa mke wake ndo ana tatizo la nguvu za kiume, lakini akitoka nje labda kukutana na mwanamke tofauti ambaye ana mihendo tofauti, sio tuko pamoja, jamaa anajikuta yuko poa. Kwa wakati mwingine inahusu wote. Inaweza kuwa inahusu wote kwenye. Ndio maana matibabu pia yanahusisha mwanamke na mwanaume, couple, wenza.
Sawa sawa. Naomba nichukue raundi nyingine ya maswali ya mwisho hapa, nichukue raundi hii. Sawa, karibu.
Mimi ninalo swali moja tu, nadhani ni la changamoto kidogo. Mara nyingi tumekuwa tukiona kuna hizi shughuli za, kuna wale watu ambao wanafanya shughuli za kila siku, especially wale watu ambao wapo maofisini wanatumia muda mwingi kuwepo katika shughuli zao. Labda tuchukulie masaa kama 9. Sasa ile situation, ninaongelea kwa wanaume, ile situation ya kukaa kwa muda mrefu inapelekea vipi tatizo la nguvu za kiume? Asante.
Mwingine hapo.
Asante. Nina swali moja kwa daktari ambapo ni juu ya modo ambayo ni ya use na disuse, ambayo imekuwa ni kigezo kikubwa kilichoshika kasi kwa vijana wengi wanatumia ili kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, ya kwamba mtu akikaa kwa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, especially sisi kama Wakristo ambao tunasisitizwa ya kwamba ni mpaka muda utakapofika, muda ambao ni wa kuoa, ambapo kwa mimi kama mwanaume nachukulia kana kwamba kwenye umri wa miaka 25 kwenda 30 hapo akili imekaa vizuri kuweza kuimudu familia. Sasa miaka 30, yani kiungo changu mimi sijakitumia. Je, kuna uwezekano sasa kukawa na tatizo la nguvu za kiume kwa kutumia hii modo ya use na disuse? Mwingine anaweza akasema kiungo kinaweza ikaanza kudidimia kwenda ndani, sijui nini, yeah, kina disappear. Sasa wewe unaizungumziaje daktari hii modo? Asante.
Hapo alafu brother.
Asante kwa kipindi kizuri, lakini pia natumaini ni elimu ambayo kiukweli mara nyingi kwenye jamii huwa haipatikani.
Swali langu moja kwa daktari kwamba tumezungumzia muda wa dakika 5 hadi 8 na amesema kama unataka kuendelea uwe na uwezo wa kuendelea. Sasa nina swali, kuna range ya muda gani toka ulipomaliza mara ya kwanza na kama unataka kuendelea ili uonekane kwamba sina nguvu, yani utahitaji uchukue muda gani hapo? Muda wa mapumziko hapo. Asante.
Asante ndugu mtazamaji na mtangazaji pamoja na daktari. Ninashukuru kwa elimu hii na kupata fursa. Ninayo maswali mawili. Swali langu la kwanza, tunafahamu ya kwamba tupo katika ulimwengu ambao unaendelea sasa na mambo mengi yanafanyika kimtandao zaidi. Kuna hivi vifaa vya mawasiliano kama simu, laptop. Ninahitaji nifahamu kuna mahusiano gani juu ya matumizi ya hivi vifaa tunavyoviweka pembezoni mwa miili yetu na madhara yanayotokana na upungufu wa nguvu za kiume. Kuna uhusiano gani hapo? Lakini swali la pili, nadhani vijana kuna wakati tunapitia changamoto ya kwamba umetamani kufanya tendo la ndoa lakini haujapata hiyo nafasi, na inakuja inatokea ya kwamba unahitaji sasa kujikidhi, yani ya ufikie hilo lengo. Tunaishia, umezungumzia madhara ya kuangalia hizi picha za ngono na nini. Sasa umejikuta unaanza kufanya masturbation, tunasema kujichua na nini. Nayo ina madhara gani katika nguvu za kiume? Asante.
Ya, asante mtazamaji na daktari pale. Mi na maswali kama mawili hivi. Swali langu la kwanza linalenga jamii moja kwa moja kwamba kwa jamii ya sasa tunaona kuna wimbi kubwa linalosema kuhusu ushoga, na hii ushoga inaenda kwa namna moja au nyingine kuathiri huu mfumo wa mkojo tukienda katika nguvu za kiume. Sasa sijajua ni kwa namna gani inaenda kuathiri hapo ili tuweze kuelimisha jamii. Lakini swali langu la pili pia, kulingana na utafiti uliofanyika 2016 nakumbuka, na taasisi ya hospitali ya Moyo Jakaya Kikwete Kinondoni, Dar es Salaam, walibaini kwamba kwa Tanzania yetu hii inasemekana kwamba kwa wanaume wanne kuna mwanaume mmoja ambaye ana tatizo la nguvu za kiume, na wakabaini kwamba kuna tatizo ambalo linaonekana kwa sasa hivi kwamba baadhi ya wanaume wengi sasa wanajaribu kutatua kwa kutumia njia binafsi, na hii inapelekea ili tatizo la nguvu za kiume. Kwa mfano, unakuta wanajaribu kutumia dawa za mitishamba na dawa zingine za kihospitali zinazotolewa na watu mbalimbali, na hiyo sasa kwa sababu sio rasmi na hazijarasimishwa labda na hazijapitia utafiti wa kidaktari vizuri, zinapelekea matatizo hayo. Sasa sijui ni kwa namna gani sasa daktari utajaribu kuelezea pia how to overcome sasa kwa hawa vijana ili tuweze kuokoa hii jamii pia. Sasa hivi inapotokea mtu anaanzisha biashara yake, labda anasema tu kwamba ninatibu nguvu za kiume, kulingana na hili tatizo lililopo kwa sasa hivi lilivyoiteka nchi, utajikuta watu wanakimbilia huko sana. Sasa lazima pawe na njia ya kuovercome ili tuokoe ili wimbi kubwa la vijana hawa wanaoangamia kwa kutafuta maarifa binafsi. Nafikiri ni hayo.
Asante. Na swali moja hapa au kama sio mawili. Swali la kwanza ni kwamba yaani kuna uhusiano gani kati ya nguvu za kiume au katika swala la kusimamisha na tatizo la damu? Kwa wale ni matatizo labda ya kuwa na upungufu wa damu, anakaa muda fulani kidogo anakuwa na upungufu wa damu. Halafu lingine ni katika mtindo wa maisha, huenda kuna mtu alishapitia changamoto nyuma, labda Alikutwa akiwa anafanya kile kitendo akiwa mdogo. Sasa akapewa karipio kubwa au wakamwadhibu kinyume. Kwa mfano kipindi cha nyuma hivi labda uko mdogo mdogo, unapokuwa mdogo wanazidi labda kukupiga kutokana na lile tendo,
Ukuta unafanya tabia mbaya.
tabia mbaya. Sasa unakuta wanaadhibu ogani, kuadhibu, yani wanaadhibu ile ogani, sawa. Sasa hiyo pia inakuwa na, yani inakuwa na shida au inasababishaje katika, inachangia vipi katika swala la nguvu za kiume? Kuadhibu ogani hivyo ya.
Nina swali moja. Kuna scenario nimeisikia mara kadhaa kwamba mtu anapokuwa ndo kwa mara ya kwanza anafanya tendo la ndoa, wasipofika kileleni, yeye na mwenzie wasipofika kileleni, kwamba ukubwani au uzeeni anapozeeka anapata matatizo, mfano matatizo ya mgongo. Ya, nimesikia hivyo. Sasa kuna ukweli gani kuhusu hilo? Kama kuna ukweli vinahusianaje kati ya kufikishwa kileleni kwa mara ya kwanza na hayo maumivu ya uzeeni?
Siku ya kwanza kufanya usipofikishwa kileleni, uzeeni utapata cha moto.
Siku ya kwanza ya.
Sawa, mpe dada mbele.
Asante, mi nina swali moja tu kwamba tumewagrupu au watu wa nguvu za kiume wale wanaofika haraka, wale wanaochelewa kufika na wasiofika kabisa. Je, kuna ambao hawaelewi kama wamefika, yaani hawaelewi kabisa kama wamefika au la, na tunawagroup kwenye grupu gani? Asante.
Ambao yani hapo sasa tuseme ambao hawajielewi.
Ambao hawajielewi kabisa kama wamefika au hawajafika.
Daktari.
Naam.
Ehe. Tumesikia maswali au daktari.
Sasa
Tuanze kwa ufupi tuyajibu.
kwa manufaa ya muda, nitajaribu kuyajibu kwa sitaweza kuelezea kwa kina kwa sababu kuna baadhi ya maswala yameulizwa yanahitaji muda kidogo kwenye kuyafafanua.
Ufafanuzi.
Lakini hii ya kukaa sana bila kufanya tendo,
Anaogopa kudisappear hii.
hiyo nadhani hiyo haina ukweli wote. Hiyo haina ukweli wote. Zile dhana nilizokuwa nasoma kwenye biology sijui
Usipotumia
use and use usipotumia kiungo huwa haitokei kwa generation moja. Yaani ni kitu ambacho lazima kitokee kwa muda mrefu katika generation zinazofuata kwenye jamii mpaka kije kuwa na ukweli. Sijui tuko pamoja. Kwamba usipotumia kiungo basi kitakuja kuwa kidogo au kipotee.
au
Hiyo sio kwa we individual, hapana. Lazima iwe ni kwa species yote na kwa generation nyingi. Tuko pamoja? Kwa hiyo usiofu bwana, eti kufika miaka 25 30 wewe vumilia tu.
jipe moyo.
Fuata dini inavyosema. Haya, kuna mwingine anauliza kati ya round moja na nyingine, si ndio?
Break ya.
Kupumzika kwa muda gani? Hakuna muda ambao ni standard. Kila mtu ni tofauti katika hilo. Lakini haitakiwi kwamba ufanye usiku ndo mpaka asubuhi tena round ya pili, hapana. Hapo kuna shida. Lakini ni muda wa kupumzika kawaida ambao kama upo normal utaanza kujiona unarudi kwenye hali ya kawaida, una uwezo wa kuendelea tena. Sio kama tuko pamoja? Kwa hiyo acha niseme tu kwa itoshe kusema kwamba hakuna muda ambao sisi kwa ndio muda standard. Lakini wewe mwenyewe utakaa utaona umekaa kwa muda umepumzika kiasi and then mambo yamerudi kawaida na unaweza ukaendelea tena. Kuna mmoja alikuwa ameulizia kukaa sana ofisini inavyoathiri tendo. Hii ndio inakuja kwenye ile lifestyle, eh? Ndio kwenye mambo ya lifestyle kwamba wewe ni mhasibu. Kama mimi ni daktari, kuanzia asubuhi mpaka jioni nimekaa sijafanya kazi ngumu za physical, au sio? Alafu kwenye mfumo wako wa maisha huna muda tena wa kufanya hata mazoezi ya kukimbia, ama kama ni gym umeenda umetoka jasho na nini, au sio? Mwisho wa siku hauishi maisha ambayo ina jinsi unavyokula pia, kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi. Kwenye msosi haujizuii, lakini kwenye life unayoishi hauna mazoezi mengi, itakuja kuathiri tu mwisho wa siku uwezo wako wa kuweza kufanya tendo. Kwa hiyo ndio maana nashauri watu ambao wanafunzi rika lenu nyinyi ambao muda mrefu mnaotumia mkiwa kwenye lecture asubuhi, labda muda wa kufanya mazoezi pia ni Ni jambo la msingi. Sehemu ambayo unaweza ukatembea sio lazima upande gari, au sio? Sehemu ambayo kwa hiyo ni vitu physical, lazima vifaa vinafanyika fanyika kidogo kwa sababu ya afya. Matumizi ya elektroniki na nguvu za kiume pia. Moja kwa moja sina ushahidi wa research, lakini inasemekana sio vizuri sana vifaa hivi ambavyo vina elektroniki vina mionzi kuvisogeza karibu na mwili wa binadamu kwa sababu ya athari za kiafya. Ni athari zipi? Naweza nisiziseme moja kwa moja ama direct nikapoint kwenye swala la nguvu za kiume. Sina ushahidi wa haraka haraka unahusiana na kwamba unatumia simu sana basi kuja kuathiri nguvu zako za kiume. Lakini ni jambo la wazi, wataalamu wanashauri. Kwa mfano usiku unapolala usiweke simu karibu na kichwa chako, si ndio? Unapotumia ile laptop sijui usiweke sana kwenye nini? Kwenye miguu yako hapa na mapaja, au sio? Kwa sababu hivi ni vifaa ambavyo wakati mwingine vinakuwa na hali fulani ya mionzi mionzi, hasa huwezi jua vina athari gani. Kitu ambacho hakijafanywa utafiti na kugundulika kwa sana, sio vizuri kutaka wewe ndio uwe specimen kwamba sasa wewe ndio umetuletea, tukagundua kumbe kina athari. Umeona, kuna mtu anataka hilo jambo. Kuna jambo bwana alikuwa amezungumzia punyeto. Unajua ukiingia kujichua. Kujichua kuna athari sana saikolojia kuliko biolojia, yani ni jambo la kisaikolojia zaidi. Na linaathiri uzazi, kwamba mwanaume anayejichua sana kama yupo kwenye ndoa, mara nyingi sperm count inakuwa ipo chini kwa sababu sasa ametoka kujichua, kwa hiyo zinakuwa zipo chini. Lakini si kweli kwamba mtu alikuwa anajichua nikiwa kijana, sasa hizi sasa labda niliacha, naendelea na maisha yangu kwamba inaletaga athari. Hapana. Sio kama tuko pamoja. Ieleweke, hata ukiingia mtandaoni saa hizi ukatafuta negative effects za watu wanaita masturbation, huwa hakuna. Yani hautapata zile athari za kibiolojia za moja kwa moja kwamba kuna ugonjwa ambao utakushika kwa sababu unajichua sana, hapana. Lakini kile ambacho utaathirika nacho ni kwamba psychology. Yani ni kitendo ambacho kina addiction. Sijui kama tuko pamoja. Mnaelewa maana addiction eh? Kwa Kiswahili sijui inaitwaje sasa, uteja. Ni uraibu eh? Ndio uraibu wenyewe sasa kwa hiyo unakuwa ni kama unakuwa ni kama mtumwa wa ile jambo, au sio? Wewe kile ukiingia bafuni ukaona sabuni mikono inakutetemeka.
Na mafuta mambo ya
Akiona mafuta mambo yakae vizuri. Sasa hiyo sio, wewe unaongea mkono mtu anataka uraibu kwenye maisha yake. Kwa hiyo masturbation, punyeto kwa mwanaume ni mojawapo vile ambavyo vinaweza kuleta uraibu. Sawa sawa pia na kuangalia hizi movie za ngono, kuna watu wana uraibu, yani kwamba yeye mradi simu yake na bando, sehemu pekee anajua kukimbilia ni kwenye nini? Kuangalia picha za nini? Za ngono. Yani hiyo inampotezea muda wake, inaingilia uwezo wake wa kusoma, kufanya mambo mengine. Sasa hilo ni tatizo. Na ndio punyeto tunapokuja kuwa tatizo kwa mtu. Tusijue kama tuko pamoja. Kwa hiyo ni kitendo ambacho inabidi ukiache, kwa sababu ukipata uraibu wake inakuwaga ni ngumu na utaishi maisha magumu ambayo hatakuwa na athari. Ukiachana na kwamba unaweza kupata michubuko kwenye ume na vitu kama hivyo. Na sperm count inaweza kawa chini. Sasa kama umeoa unatafuta mtoto afu unafanya punyeto, inakuwa haileti maana. Zile sperm ambazo ilibidi zikalete mtoto, wewe ndio unazimwaga huko bafuni, si ndio? Sasa ina maana gani hiyo? Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo hapo itaathiri, inakuwa na athari. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana. Ushoga na nguvu za kiume ni mada mpya ambayo haijafanywa utafiti wa kutosha. Kwa hiyo ni ngumu kuizungumzia. Kwamba mwanaume ambaye ni shoga na ambaye sio shoga, kama anakuwa na nguvu za kiume ambazo zipo kawaida au vipi, sio kitu ambacho unaweza kujibu moja kwa moja, kwa sababu kinakosa utafiti wa kutosha kwenye jamii. Si kama tuko pamoja? Labda hiyo ni engo ya kuifanyia utafiti, lakini sasa vibali kwenye nchi zetu ni jambo ambalo limepigwa marufuku, si ndio? Sasa kupata vibali uweze kufanya kitu ambacho utafiti kwenye jambo ambalo limepigwa marufuku inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo inahitaji tafiti za kueleza. Lakini swala la mitishamba, kweli siku hizi kuna watu wengi wana madawa ya mitishamba wanaozungumzia inatibu nguvu za kiume, imekuwa ni biashara mitandaoni, si ndio? Inafahamika. Je, ni kweli zinatibu, ni kweli hazitibu? Mimi si mtaalamu wa mitishamba, kwa hiyo siwezi nikasema sana. Ila nachoelewa ni kwamba wizara kama Wizara ya Afya ina kitengo maalum ambacho kinasimamia haya masuala ya tiba asilia na ina miongozo yake. Kwa hiyo hakika wale wanaofanya hizo biashara kuna miongozo ambayo watakuwa wanaifuata. Ukiona na vibali vyake vya kufanya hizo biashara, basi amefuata ile miongozo na imeonekana kwamba kweli kila anachokifanya ni sahihi. Na kama anachokifanya sio sahihi na utapeli ndani yake, baada ya muda pia kuna sheria ambazo zitakuja kufanyaje? Kumbana. Siko tuko pamoja. Huwezi ukaibuka tu na kitu cha ajabu ajabu ukasema kwamba ni dawa alafu ukaanza kuisambaza kwenye jamii ukisema kwamba inatibu. Lazima kutakuwa kuna vifungu vya sheria ambavyo inabidi ufanyeje? Uvifuate, na ukivivunja basi kuna adhabu ambazo utakuwa Unahusika nazo. Kwa hiyo itoshe kusema ya kwamba hili swala la tiba mbadala lina miongozo yake kiserikali. Huibuki tu leo ukasema kwamba eti mimi na dawa zangu hizi hapa, mti huu hapa unatibu, ukaanza kupatia watu wanywe. Haiwezekani. Tuko pamoja? Kwa hata kwenye hili swala nguvu za kiume inaingia moja kwa moja mpaka hapo.
Matatizo.
Mtu mwenye upungufu wa damu na nini, ni jibu langu linabaki pale pale nilivyosema awali. Kama una shida ya kiafya ni aina yoyote ile, itakuwa na kuathiri kisaikolojia pia. Sio tuko pamoja? Mtu ambaye anapungukiwa damu, kitu ambacho cha mwisho kukiwaza yeye ni kuanza kufanya mapenzi, uongo. Wewe damu yako inapungua, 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 kisaikolojia itakuwa inakuumiza, utakuwa ni kitu unakiwaza. Kwa hiyo psychological upo stable sana kusema utakuwa na nguvu za kutosha za kiume. Kwa hiyo itoshe kusema ya kwamba sijui ni magonjwa gani ulikuwa na target moja kwa moja, lakini mtu ambaye ana upungufu wa damu kama unavyozungumzia ni ugonjwa ambao ni serious. Ugonjwa ambao utakuwa unapunguza damu ya binadamu sio ugonjwa ambao ni wa kuchekechekea ama ni ugonjwa wa kawaida, hapana. Sio mafua hayo. Sio tuko pamoja? Kwa hiyo ugonjwa ulio serious kiasi hicho, psychological utakuwa unamwathiri mtu kiasi kwamba ni kweli anaweza akapata tatizo la nini? La kuonekana kama ana upungufu wa nguvu za kiume. Lakini ile jambo la kitibiwa akakaa sawa na hakika pia na ili swala la kuweza kuperform nguvu za kiume utakuwa uko sawa.
Okay. Kuna hii kuadhibiwa ukiwa mdogo.
Kama walimchapa huyo mtoto wakainja, yani wakasababisha majeraha makubwa kwenye ule ume, itamwathiri. Majeraha sasa hapo kwenda kuja matatizo ya kianatomic, biological effect, mtu amechapwa. Mtu amepata defect za kule ndani kwenye ume, kama alichapwa kwa nguvu kiasi gani, si ndio? Ikawa ni injury kubwa kwa ndani, ikaathiri mishipa ya damu, ikaathiri zile tunaziita erectile tissues, kwa Kiswahili sijui tunahitaji zile ambazo damu inaingia mle ndani ili uweze kusimama, ziliathirika akiwa mdogo kutokana na kipigo hicho, basi kule itaathiri. Nje ya hapo hapana. Labda tu ni kisaikolojia, anaogopa kufanya hilo tendo kwa sababu aliambiwaga na alichapwa na aliadhibiwa vikali. Sasa nakuja kuwa ni psychological issue. Sio tuko pamoja? Nje ya hapo hapana.
Okay.
Kufika kileleni maumivu ya mgongo.
Yani wewe mara ya kwanza tu.
Labda ni swala la kulifanyia utafiti. Sasa sijui tutalifanyaje utafiti. Kwa sababu wengi sijui mara ya kwanza anafikaga lini. Kwa mtu alifikia kileleni hiyo kwa mara ya kwanza alipofanya tendo na kwa mara hiyo kwanza afika kileleni sivyo atapata maumivu ya mgongo uzeeni. Ni ngumu sana kulifanyia utafiti. Lakini sina majibu ya moja kwa moja kwamba ni kweli ama sio kweli.
Kuna hao ambao hawaelewi yani.
Na wale ambao hawaelewi. Sasa watakuwa na shida ya kisaikolojia. Mtu usielewe kitu kama hicho kwamba uelewe kwamba umeweza kufika kileleni ukamaliza, yani ni mwanaume ni rahisi kuelewa kwa sababu si shawa zatoka.
Sasa naye haelewi, yani kwamba zimetoka au hazijatoka.
Hawa zatoka. Huyo alikudanganya kama ilitokea. Kwa beti haelewi. Hapana, ngumu. Labda una shida uwe na shida ya kisaikolojia. Lakini kama uko nomo, hauna tatizo lolote la akili, basi hauwezi ukasema kwamba eti hauelewi, hapana. Sio kawaida.
Sawa, daktari, neno lako la mwisho wakati tunamalizia hapa.
Yana.
Kama una neno la mwisho tuzungumze na vijana alafu tumalize.
Lengo la mwisho kwamba hii shida ya nguvu za kiume ni complex, sio tatizo ambalo ni rahisi sana kuliaddress kwa sababu ya unyeti wake, usiri wake kwenye jamii. Hakuna mtu yuko tayari kuja moja kwa moja akaonekana kwamba ana hilo tatizo. Kwa hiyo wengi kukubali ni ngumu, na hivyo kutafuta matibabu inakuwa ni ngumu. Lakini kingine kwa vijana ni kwamba waishi maisha ambayo kidogo yana afya. Waishi maisha yenye afya kwenye chakula, kwenye mfumo mzima, iwe ni mazoezi, pamoja na kupata information iliyo sahihi. Rika hili la vijana wanachohitaji ni information iliyo sahihi. Wajitafute, lazima uwe na namna ya kuverify taarifa unazozipata. Kama huna namna ya kuverify taarifa unazozipata, hakuna sababu ya kwenda shuleni kusoma. Sijui kwa pamoja. Hiki unachokiangalia, unachokisikiliza, unachokisoma, je, ni information iliyo sahihi, ina ukweli ndani yake? Na kama haina ukweli ndani yake, tafuta ukweli ulipo. Kwa sababu hapo ndipo chanzo cha upotoshaji kinapoanzia. Upotoshaji mwingi unaanzia kwenye taarifa ambazo wengi wanazipata. Kwa hiyo ukizingatia hayo, nadhani hakutakuwa na changamoto nyingi sana kwenye jamii.
Sawa, mtazamaji wa SQF, tumezungumza mengi hapa, maswali yalikuwa mengi na naamini bado watu wana maswali, lakini hata wewe pia unaweza ukawa na maswali, unaweza ukatuandikia hapo kwenye uwanja wa comment na sisi tupo kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Daktari atakujibu na Na naamini utapata elimu hii. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuwa na sisi mpaka tutakapokutana wakati mwingine. Nyuma ya kamera yupo Kelvin Mashina, mimi ni Samuel Daudi, mpaka wakati mwingine.